Kwanza mimi niwapongeze sana JTI. Wamekuwa ni kampuni ambayo imekuwa makini, wameweza kusaidia wakulima wetu kwa masuala nzima ya pembejeo, lakini maafisa ugani wametoa vifaa vya karibu shilingi milioni 11,160,000. Kwa hivyo hiyo tunawapongeza sana. Lakini pia tunapongeza kwamba wameendelea kurudisha kwa jamii pale ambapo wakulima wamefanya kazi, wamefanya vizuri, sio tu kwamba wanawalipa kile ambacho wamezalisha, lakini wanaendelea kupeleka kwenye jamii.
JTI wanafanya kazi nao, wanafurahi kwa sababu walilipwa mapema tena vizuri na serikali ilipata haki yake. Zao la tumbaku ndio maisha yao, ndio maisha yao katika maeneo yale. Hakuna kitu kingine ambacho wanategemea kwa maisha yao. Na kama zao la tumbaku ni maisha yao, lazima utu wa mtu uonekane katika kazi anayofanya. Kwamba tunarudisha heshima ya wananchi katika kampuni ambayo wanafanya nayo kazi, waone ile heshima kwamba kampuni hii inajali uwepo, sio inajali kununua majani tu, lakini inajali na utu wa watu na katika matatizo yao ya kila siku.
La kwanza na mimi niungane na wewe kuwapongeza JTI kwa kazi wanayoifanya ya kuendeleza zao letu la tumbaku mkoa wetu wa Tabora, na hasa kwenye taaluma ya ugani na ufuatiliaji. Lakini vile vile niwapongeze kwa hii huduma ya jamii wanayofanya. Niendelee kuwapongeza kwa niaba ya bodi kwa kuongeza makisio kwamba tumbaku mlionunua mwaka jana, mwaka huu mmeongeza. Kwa hiyo kwa sisi kama wakulima mmetunufaisha kiuchumi, na endeleeni na juhudi hiyo. Sisi wakulima wana Tabora tunanufaika na nyongeza mlioitoa. Wafuga nyuki na mshauri wa baraza la wafuga nyuki, nitangulize shukurani za awali kwa vifaa mlivyotuletea. Mmetufundisha kwamba kilimo cha tumbaku kikiisha usibweteke, fanya shughuli nyingine ya kupata uchumi. Kwa hiyo hiyo imetujalia, tunapata leo mama zangu, tunapata vifaa.